Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kuizungumza michezo ndiyo kazi yetu. Mimi naitwa Ernest Singano, kubwa zaidi tunaendelea kuizungumza michezo Sanga TV. Tupo na Hamisi Kabwe leo hii, mchambuzi wa soka kutoka Radio One. Mambo ni mengi sana ya kimichezo. Kabwe, Young Africans hivi sasa yanaendelea baina yao wao na Singida Black Stars baada ya mchezo wao kuchezwa, lakini bado kuna mambo mengi sana yaliibuka kwamba Young Africans na Singida ni watu wenye uhusiano ambao unaendana. Kabwe, kwa mambo yanavyoenda hivi sasa, wachambuzi wengi wameibuka na kulizungumzia hili swala kwamba linadhoofisha mpira wetu wa Tanzania. Kwa upande wako hili swala baina ya Young Africans na Singida Black Stars kwa ujumla na GSM udhamini, kwako ni vipi Kabwe?
Of course kwa maoni yangu mimi binafsi ni issue ambayo ina mkanganyiko kiukweli. Ni maoni yangu mimi binafsi. Tunahitaji fedha. Watu wa mpira, vilabu vinahitaji kujiendesha kwa sababu football ni gharama. Nilikuwa namsikia juzi mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda akiwa anazungumza gharama za kuimanage Pamba sio masihara. Sio bila vizuri eh? Kwa hiyo vilabu vinahitaji fedha. Lakini hizi fedha zinapatikana kwa njia ipi? Ndio shughuli. Sasa ndio unakuja kwenye issue ya utiliwaji mashaka wa baadhi ya udhamini wa vilabu kwa kampuni ya GSM. Sijui umeelewa vizuri eh? Mashaka yanakuwa hapo. Unajua mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unabeba hisia za watu wengi sana. Kila siku nazungumza hili swala. Lakini ukiacha hivyo pia ni mchezo ambao kwa mfano kama ligi, kwenye ligi kwa gharama yoyote unahitaji kupata alama tatu. Kwa gharama yoyote ili uweze kupata uwakilishi wa klabu bingwa barani Afrika, uwakilishi wowote ule ama kuchukua ubingwa, unahitaji alama tatu kwa udi na uvumba. Sasa unazipataje hizo alama tatu? Either uwe na quality bila vizuri, lakini pia uwe vizuri kiuchumi. Ukiangalia vilabu vyetu hivi vikubwa vipo vizuri kiuchumi, lakini kwa mazingira ya mpira wa miguu ndio maana unaona kuna betting, sijui kuna nini, pia kuna ujanja ujanja mwingi wa kuweza kupata nini, kupata matokeo. Sasa vilabu vinahitaji fedha. Kuna mdhamini kajitokeza, anatoa fedha, lakini huyo mdhamini ana nguvu kwenye moja kati ya klabu kubwa Tanzania. Yaani yeye ndio kila kitu, na alishawahi kutoka kauli kwenye moja kati ya viongozi wa hiyo kampuni ya kwamba hii timu ikikosa ubingwa niulizwe mimi.
Yeye mwenyewe alitoa hiyo kauli
Hebu fikiria, yani mtu ni bosi kwenye hiyo kampuni eh? Alafu kwenye moja kati ya klabu kubwa alizungumza, hii timu ikikosa ubingwa niulizwe nani? Niulizwe mimi. Can you imagine? Alafu hiyo hiyo kampuni inaenda kudhamini vilabu vingine saba, kitu kama saba mpaka sita. Sijui tunaona vizuri. Ligi yetu kibaya zaidi na ligi nyingi barani Afrika hazina security kuchunguza namna gani watu wanavyofanya match fixing. Ni ngumu. Yaani hiyo inahitaji akili kubwa na investigation, yani uwekezaji wa maana kufanya huo uchunguzi ili kugundua issue ya match fixing. Na ndio maana hata wenzetu dunia ya kwanza barani Ulaya, hii issue ya match fixing inawasumbua sana. Licha kwamba teknolojia yao ipo juu, lakini inawasumbua kweli kweli. Ndio unakutana na zile issue za Calciopoli ilifanya mpaka Juve akashusha madaraja. Hapa katikati kulikuwa kuna shida kubwa sana ya Barcelona mpaka wamepelekwa ile kamati ya waamuzi kwamba ilikuwa inaongwa na FC Barcelona. Na sasa hivi tena kuna vuguvugu la kwamba Real Madrid wanataka kujitoa kwenye ligi ya Spain kwa sababu ya issue ya nini ya marefa kupendelea timu moja. Sio umeelewa vizuri? Ni issue ambayo ni sensitive sana, inahitaji uwekezaji wa kutosha. Sasa kwetu sisi hiyo security hakuna. Kwa hiyo watu wengi wana wasiwasi kwa sababu ya hiyo security hakuna. Alafu wana wasiwasi kwa sababu huyo mdhamini ambaye anavidhamini hivi vilabu vingine ambavyo uchumi wao ni mdogo, kama anatoa fedha nyingi, ana uwezo wa kutoa sauti ya kwamba bwana, kuna huyu mkubwa ambaye tulisema kwa gharama yoyote anapaswa kupata ubingwa. Kuna eneo mnaweza mkafanya nini, mkamlegezea. Watu wana wasiwasi huo. Ndio sehemu ambayo inafikirisha. Sijui umeelewa vizuri.
na kumekuwa na maneno mengi.
Na kumekuwa na maneno mengi. Kwa hiyo Watu wengi wanatamani vilabu vipate fedha, lakini isitokee kuna mdhamini mmoja ana nguvu kwenye klabu fulani akaenda akaweka fedha kwenye vilabu vingine. Kwa sababu ya security ndogo ya ligi yetu, kuna uwezekano wa vilabu hivi vikashawishiwa, ndio watu wana hofu hiyo. Lakini pili, zilishai kutoka shutuma kuhusiana na issue ya match fixing hapa. Ramadhani Kabwili alishawahi kuzungumzaga live kwamba aliwahi kufuatwa na baadhi ya viongozi wa Simba kwamba walikuwa wanataka kuna mechi apate njano ili asicheze mechi inayofuata ili wao waweze kupata nini nafasi. Unakumbuka alizungumza.
Kabwili alitoka hadharani na kuongea.
Lakini ukiacha hivyo, issue ya match fixing hapa kwenye ligi yetu ipo kwa sababu Kitumbo pamoja na Ulimboka Mwakingwe wamefungiwa kwa sababu ya issue za match fixing kuhusiana na Tabora United. Nani hajui? Kipindi hicho inaitwa Kitayose, nani afahamu? Sijui umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna hivyo viashiria ambavyo mwisho wa siku watu wanaona kwa sababu ya kuweka hizo tahadhari, huyu mdhamini mmoja ambaye anajihusisha na hii klabu bora angebaki na klabu hii. Kweli anatoa fedha, watu hatukatai, na anasaidia hivi vilabu, lakini msaada wa udhamini mara nyingi huwa una athari nyingi sana, inaweza ikawa hasi ama ikawa chanya. Kwa hiyo watu wengi wanafikiria athari hasi kutokana na huyu mdhamini anadhamini moja kati ya klabu ina nguvu sana kiushawishi, na tumeona hivi vilabu viwili vina ushawishi mkubwa kiasi ambacho unaweza ukamfuata mchezaji na ukampa hata fedha akaachia hata magoli au akafanya chochote kitu kwa ajili ya kuisaidia hii timu kubwa.
Kabwe
Wasiwasi uko hapo. Ukija sasa kwa Singida, kwa nini watu wana wasiwasi na Singida Black Stars? Singida Black Stars kuna baadhi ya vitu vinajionyesha wazi. Unajua kiukweli, yani tukiwa wa kweli jamani, ili kuusaidia mpira ambao kiuhalisia mimi na wewe Ernest tusingekutana.
hadharani.
Unajua bila mpira huu ambao tunauzungumza hivi sasa, mimi na wewe tunaweza tusingekutana. Mpira umeajiri watu wengi sana. Hii industry ya mpira imefanya vijana wengi ambao wako mtaani wamepata ajira sasa hivi, riziki. Leo hii tunapata nafasi, unaletea mic, mimi nazungumza. Kwa hiyo tusipoulinda huu mpira wetu ukawa katika misingi ya uweledi, tunaweza tukaukosa. Singida Black Stars watu wanaanza kuwa na hayo huo wasiwasi kwa sababu mpaka leo hii watu wanahangaika kuhusiana na umiliki wa ile klabu hawajui. Singida Black Stars watu wamekuwa na wasiwasi kwa sababu baadhi ya wachezaji ambao wanatoka kwenye ile klabu wamekuwa wakienda kwenye klabu moja zaidi kuliko klabu nyingine ambayo ina nguvu, kwa sababu tushai kufanya interview hapa nikwambia hii nchi imegawanyika katika timu hizi Simba na Yanga. Kwa hiyo kama imegawanyika katika timu mbili, timu moja ikiwa kuna timu, kama kuna timu moja ambayo ina level katika inaegemea sehemu moja, lazima kuna wasiwasi utatengenezwa hapo. Sasa Singida Black Stars inaonekana inaegemea sana upande wa Young Africans. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa na wasiwasi huo.
Na test ya mechi inakuwa ni nyepesi,
Kibaya zaidi sasa, kibaya zaidi, ukiacha tu test ya mechi, moja kati ya watu ambao wanahusishwa kuwa na umiliki wa Singida Black Stars, moja ya mtu ambaye anahusishwa kuwa na umiliki wa klabu ya Singida Black Stars yupo kwenye baraza la wadhamini la klabu ya Young Africans. Kwenye basi la Singida Black Stars yule mtu imebandikwa picha yake. Ukiwafuata wao ukiwauliza, wanakwambia huyu sio mmiliki. Lakini behind the scene, kwa tetesi zilizopo, yeye ndio anaimiliki ile timu. Tetesi ile timu inabadilika kila mara, tajiri ni nani? Singida Black Stars ina wadhamini wengi. Inawezekana kitengo chao cha masoko kinafanya kazi nzuri sana, lakini mbona hivi vilabu vingine pia havipati huo udhamini? Kwa nini ni Singida Black Stars? Umenielewa vizuri? Lakini kilichokuja tena kuumiza zaidi na kinachofanya mpaka watu wengi jana ndo huu mzozo wa upangaji wa matokeo naona umekuwa ni mkubwa sana, ni baada ya jana Singida Black Stars kubadilisha wachezaji 8 wa kikosi cha kwanza bila sababu za msingi, kufanya rotation.
yani kufanya rotation.
Ukimsikia Masanza anachokizungumza sababu ya kufanya rotation, alafu ukimsikiliza David Ouma kocha wa timu ya Singida Black Stars, ni vitu viwili tofauti. Simuelewa vizuri. David Ouma anasema aliwapumzisha wachezaji kutokana na mechi kuchezwa back to back, lakini wamecheza kwenye nyasi bandia, kwa hiyo wachezaji wanachoka na kadhalika, na wametoka kucheza tena kwenye nyasi asilia, kwa hiyo alitaka kufanya mabadiliko. Lakini ukimsikia Masanza Yeye yeah, ahusiana na masuala ya kiufundi, anasema alikuwepo kwenye wakati mambo ya kiufundi yanazungumziwa. Sababu za Singida Black Stars kubadilisha kikosi jana zilikuwa ni sababu za kuishtukiza Yanga. Yaani wewe leo umchukue Morris Chuku akacheze backline, umchukue Idi Gego umweke aende akacheze backline. Tena unakutana na nani? Na Young Africans. Arthur Bada ambaye ndio mchezaji wako bora wewe unamweka benchi. Jonathan Sowah ambaye sasa hivi ndio umekuwa ukimpa nafasi na kwenye mechi karibia tatu anahusika kwenye magoli mawili, unamweka benchi. Mohamed Kamara Damaro ambaye kapewa mpaka uraia, si ndio tumeamini kwamba ni mchezaji mzuri, mkaenda kumtafutia na uraia na yeye pia kapigwa benchi. Emmanuel Kiekie na yeye kapewa uraia na yeye pia kapigwa benchi. Upande wa mabeki anacheza Ante Kofi Siriri naye benchi, alafu upande huu wa kushoto Ibrahim Imoro kapangwa Gadiel Michael ambaye muda mrefu tangu ametoka South Africa hajacheza. Rashidi Juma hajawahi kucheza dakika 90 mechi hata hii. Jana akapewa nafasi
Kiashiria hiko kinatuonyesha kwamba Singida hawakuitaka mechi.
kabisa. Kama kuna mechi mbovu kuwahi kutokea kwenye nchi ilikuwa ni mechi ya Young Africans na Singida Black Stars.
Naomba urudie hii Kabwe, kama kuna mechi mbovu kuwahi kutokea.
Kwenye nchi ilikuwa ni mechi ya Singida Black Stars na Young Africans kwa sababu zifuatazo. Moja, mechi kwanza ilipangwa siku ambayo watu wengi wako kazini, saa 10 Jumatatu. It's obvious hata bodi ya ligi waliona hii ni mechi ambayo haina impact yoyote.
Bodi ya ligi Kabwe, mechi ya Young Africans na Singida,
Waliona haina impact yoyote kwa sababu haiwezekani upange mechi saa 10. Mechi kama yani ukiangalia Singida Black Stars inashika nafasi ya 4. Ukiangalia Young Africans inashika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kwa ligi yetu itegemea hii mechi ilipaswa kuwa na nini? Ilipaswa kuwa na ushindani wa hali yake. Lakini nenda kaangalia aina ya wachezaji waliosajili Singida Black Stars. Ni wachezaji wengi bora. Yaani unataka kuniambia Tabora United au Mashujaa wanaweza wakawapa testi ngumu na ndiye Young Africans, alafu Singida Black Stars kwa aina ya kikosi walichokisajili, kwa ubora waliokuwa nao, washindwe kuwapa testi ngumu Young Africans? Huo si utoto, unamdanganya nani? Ili iweje? Sisi wapuuzi.
ligi yetu inaenda kuangamia Kabwe.
Ligi yetu kama utaendelea huu upuuzi kwa namna ambavyo ilivyo, kwanza ratiba imekuwa haipangiliwi, kila siku mechi. Mechi zenyewe zinachezwa Jumanne, Jumatano saa 10.
Ratiba imekuwa sivyo, weekend hakuna mechi.
Trust me, kwanza watakuwa hawamtendei haki mtu mwenye haki za matangazo ya televisheni. Watu wengi wako makazini. Muda wa kukaa anaangalia mpira, atakuwa anaangalia bana ngapi Instagram, taangalia highlights, imeisha hiyo. Haangalii pale. Pili, utakuwa unazungumza zaidi mitandaoni kuliko uhalisia wa huku nje. Alafu tatu, hizi issue za upangaji wa matokeo, sijui huyu kapendelewa na marefa, kama zitaendelea, trust me my brother, ligi yetu itapoteza kabisa mvuto. Mimi kiukweli hata jana yenyewe yani nilikuwa naiangalia ile mechi nikasema, sasa bana naangalia yani kwa sababu tu ni kazi yangu, ni mtu wa michezo ibidi, lakini kiuhalisia ilikuwa haina mvuto.
Kabwe, tumalizie kwa swali la mwisho. GSM, udhamini wa timu zaidi ya moja unaharibu ligi ya Tanzania?
Siukubali mimi.
Kwa kweli unaupinga?
Mimi naupinga. Yaani naupinga 100%. Yes, nakubaliana na viongozi wengi, vilabu vyetu vinahitaji nini? Fedha. Lakini ukweli ni kwamba udhamini wa klabu moja, sijui mla vizuri, ambayo ina ushawishi, kwa mfano kama vile Young Africans ama Simba, kwa mfano hata Mo Dewji leo hii na ile Mo yake naye angekuwa anadhamini vilabu vingapi? Vilabu labda hata 7 8. Mimi pia ningepinga, kwa sababu Simba na Yanga zina nguvu sana, zina ushawishi sana mpaka kwa viongozi,
Kabwe, tumeongelea makubwa sana kwa upande wa wananchi Young Africans na Singida, mechi ambazo zinaonekana ni timu kubwa, lakini mambo ambayo yanatokea uwanjani watu wengi hawategemei. Tuhamie kwa wekundu wa Msimbazi Simba hivi sasa na namna ambavyo mbio za ubingwa hivi sasa zinaenda Kabwe. Young Africans yupo juu kileleni, lakini Simba bado yeye ngoma si shwari kwa upande wake. Namna ambavyo mambo yanaendelea Kabwe, kwamba upangaji wa matokeo unaweza ukawasili Simba Sports kwa namna ambavyo mambo yanaendelea hivi sasa.
kwa sababu hata Simba wenyewe pia sio wasafi. Yaani tunazungumzia Yanga kwa Wengoi, at least unaweza ukichunguza Simba pia na yenyewe kuna baadhi ya vitu unaweza kukutana navyo ambavyo sivyo. Sema Simba wanapata credit kwa sababu unaona mechi zao nyingi zina ushindani.
Mechi za Simba nyingi
Yaani ni za ushindani, unaona kabisa kuna ushindani, unaona ni kwa sababu ya Simba labda ni mbovu au ni kwa sababu Simba wanakutana na baadhi ya kwali. Kwa mfano, tuanze kuhesabu mechi za Simba ambazo Kakutana na ushindani. Alafu niambie hapa ni mechi gani ambayo unaweza kusema kwamba Simba hapa kweli hapa, hapa hapana hapa.
Simba na Dodoma Jiji tuanze.
Simba Dodoma Jiji unaikumbuka. Tena umenikumbusha Dodoma Jiji. Dodoma Jiji kama unakumbuka pia na yenyewe kwenye mechi yao na Yanga walipumzisha wachezaji wa kikosi cha kwanza watano.
Ambao Dodoma walifungwa mabao takriban 5 na Young Africans.
Unakumbuka manne sijui kitu cha namna hiyo. Walipumzisha wachezaji wao wa kikosi cha kwanza watano kwa sababu zilizokuwa na msingi. Dodoma Jiji wamepumzisha wachezaji watano, Singida Black Stars wachezaji watano. Na pia Dodoma Jiji naye kuna mtu pia anahusishwa kuwa kwenye kamati ya klabu ya nini ya Young Africans.
Young Africans.
Hivi ni vitu ambavyo bodi ya ligi na TFF wanapaswa kuvifanyia uchunguzi kwa kina. TAKUKURU hapo wapi? Wafanye uchunguzi kwenye ligi yetu, wajue hivi vitu tunataka tubaini, kwa sababu hii ligi ikiangamia, watu wengi tumeangamia, kwa sababu hii ni industry ambayo imeajiri vijana wengi, sio umeelewa vizuri? Sasa mechi za Simba nyingi ukiangalia zina ushindani, na ndio maana unakuta wapinzani wao wanawalalamikia zaidi nani? Marefa. Usikii Simba wakiwa affiliated na timu fulani, unasikia Simba wanalalamikiwa kwa nani?
Of course, maarifa.
Kwa marefa. Ina maana na wenyewe Simba inawezekana pia wanapita njia ya mkato kwa nani? Kwa marefa, kwa sababu mimi sikufichuka tunapoelekea. Simba anaona Yanga na Singida wanahusishwa kuwa affiliated. Lakini ukiacha hivyo pia Yanga pia na Dodoma Jiji wanahusishwa kuwa affiliated. Yanga pia anahusishwa sijui na udhamini sijui wa hivi vilabu ngapi kupata matokeo. Sijui mla vizuri. Simba wanaona. Na wenyewe Simba na wenyewe lazima watafute njia ya kufanya nini na wenyewe ya kupitia na wenyewe wapate nini matokeo.
Kupitia.
Sio rasmi. Ila kwa mfano Simba na wenyewe wakazunguka na wenyewe tupate matokeo kupitia kwa marefali, tutakuwa tunawapa hela. Kutakuwa kuna ligi hapa. Hii itakuwa ni ligi tena. Sasa kwa nini mamlaka zisifanye utafiti kujua? Tunahitaji ligi yenye ushindani. Tunahitaji ligi ambayo kweli akipatikana bingwa anapatikana kwa haki.
Kabwe, kuna mashabiki wengi wa Simba wanasema kwamba ubingwa safari hii ama ubingwa hivi sasa kwamba Young Africans anapangiwa kuwa bingwa. Unakubaliana nao kwa namna ambavyo mambo yanaendelea hivi sasa?
Yaani mimi naamini tu Simba na Yanga wote. Yaani ni kuna eneo ambalo pia wanapangiwa kuwa mabingwa. Yaani nje ya hivi vilabu vyote sijui Azam na hivi vilabu vingine vyote, Simba na Yanga huwa wanapangwa kuwa mabingwa. Sio Yanga peke yake, na Simba pia. Na wenyewe pia wanafanya nini? Wanapangwa. Lakini kinachowapa credit kidogo Simba. Hii sio hatusemi huu ni Usimba na Uyanga, tunaongea reality.
Of course.
Kinachowapa Simba credit kidogo ni kwamba vitu vyao hawafanyi wazi, havionekani wazi, watu wanaona kabisa bwana hichi kitu kinatokea hivi.
Mechi za Yanga zimekuwa ni hadharani. Lakini mechi za Simba zinakuwa japo vinafanyika lakini
Yaani ni ngumu, yani mpaka uje useme bwana hichi. Ndio maana nimekwambia hapa. Mechi zingi za Simba unaweza ukaenda ukawadoubt Simba, unaweza ukawadoubt.
mechi za Simba zinakuwa na ushindani Kabwe.
Tuongee ukweli. Simba walikuwa wanahusishwa na kuwa karibu na Namungo. Au vipi?
Of course.
Lakini angalia mechi karibia 4 zilizopita.
Mechi sasa mbili. Simba imekuwa ni ngumu sana kupata matokeo hata kule Ruangwa Majaliwa.
Si jumla vizuri. Simba walikuwa wanahusishwa na Coastal Union. Mechi ya sare ya Simba hapa alisare na nani? Alisare na nani mechi ya kwanza Simba?
Na Coastal 2-2.
Hapa.
Of course.
Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo unaona Simba inawezekana hivyo viashiria vipo. Lakini ni ngumu kumtia hatiani kwa sababu havipo wazi.
Kumtambua.
Ila hao wengine hivi vitu vyao vipo wazi vinaonekana. Yaani unaona kabisa mbona hii ni michezo? Yaani inakuwaje? Yaani hii timu inaweka wachezaji 8 benchi yani. Hii timu mara iliweka wachezaji 5 benchi yani. Mbona iko wazi?
Ramovic aliongea kauli watu wakamrubuni. Ndo haya mambo yanatokea Kabwe.
Na Ramovic inawezekana akibanwa vizuri, kuna vitu vingi sana anaweza akazungumza ambavyo mwisho wa siku akizungumza Watanzania wanaweza wakabaki mdomo wazi.
Kuhusiana na klabu ya wananchi Young Africans.
Sio tu wananchi na ligi yetu kwa ujumla. Kwa sababu alisema moja kati ya interview alishangaa yeye kwamba kuna timu unashangaa unaifunga timu alafu hiyo timu viongozi wake baadaye unakuta wanafurahi na baadhi ya viongozi wao wanacheka cheka eti umewafunga. Hakuna ushindani wowote, na ndo neno lilipoanza la kutokuwa na ushindani kwa maana ya kupata ile intensity ya game lilipoanzia hapo. Sio
Kabwe, Prince Dube aliibuka akasema kwamba kipindi yupo Azam FC kuna viongozi Azam wakifungwa wanaenda kucheka.
Prince Dube mwenyewe akiwa kwenye klabu ya Young Africans aliwahi kusema kwamba
Alikuwa klabu ya Azam FC.
kipindi yuko kwenye klabu ya Azam FC aliwahi kusema kwamba kuna viongozi wapo kwenye klabu ya Azam FC, Yanga ikishinda ikiwafunga wao wanafurahi.
Of course.
Jamani, wachezaji wenyewe wanaongea. Yaani wachezaji wao wanaongea. Tukiongea sisi tunaonekana nini? Wabaya. Kabwili aongee.
Huyo Dube aongee. Ramovic kuna baadhi ya vitu alivyoongea vinaashiria hivyo. Tukiongea sisi kwa nini tuonekane sisi wabaya? Kwangu mimi nafikiri kuna haja ya mamlaka TFF, bodi ya ligi, kukaa chini na kufanyia uchunguzi vizuri sana hii ligi. Lakini pili, kupangilia ratiba ya ligi vizuri. Ratiba imekuwa mbovu sana.
Ratiba ya ligi Kabwe,
Imekuwa ni mbovu, ratiba ya ligi imekuwa ni mbovu. Mechi zinachezwa saa 10 bwana,
Simba na Azam wanacheza Jumatatu.
afu saa 10 Simba na mechi kubwa ya Azam FC na Simba inachezwa saa 10 Jumatatu.
Jumatatu.
How? Alafu baadaye unalalamika, oh, hatupati mashabiki viwanjani. Unamlalamikia nani wakati wewe ratiba yako ni mbovu? Yaani mimi kwa maisha yangu alivyo, mimi naendesha bajaji. Yaani bajaji mimi najua kabisa ili nipate zangu fedha lazima nianze kuzunguka, nihangaike mimi humu na kadhalika ndio nipate fedha. Sababu kuna mwingine mtu anafanya kazi ofisini. Kula yake inabidi aende ofisini kurudi kutoka kazini saa 11. Aache kwenda kazini aende akaangalie mechi ya Azam na Nandi na Simba. Si mla vizuri ni kuwatafutia watu nini? Matatizo. Na hata kama wataenda kuangalia pale, wataangalia kwa kiasi kidogo sana, kwa sababu wengi watakuwa wako makazini, na pia tunafahamu usafiri wetu. Wewe unafahamu namna ambavyo ilivyo. Mtu anayekaa Mbagala sijui Bunju, namna ambavyo wanavyohangaika kupata usafiri, kugombania tu usafiri wa kufika kwao. Shughuli sio
Kabwe, tumeyazungumza mengi sana mimi na wewe. Mbio za ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara, wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africans. Young Africans yupo kileleni Kabwe. Mechi za Simba na
usiende mbali. Ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara hauwezi kwenda mbali ya Simba na Yanga. Huo ndio ukweli. Ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara hauwezi kwenda mbali ya Simba na Yanga kwa sababu wao wanatengenezewa mazingira ya kuchukua huu ubingwa. Huo ndio ukweli. Zaidi ya hapo hakuna chochote kile. Iwe ni quality, iwe ni kitu chochote. Simba na Yanga iwe ni quality kwa maana ya ubora waliokuwa nao ama kitu chochote. Hizi kelele za marefa, sijui hii timu inashirikiana na hii, ni viashiria tosha vya kwamba hivi vilabu hivi kuna eneo ambalo vinapangiwa kuwa mabingwa. Huo ndio uhalisia.
Tumeyazungumza mengi sana na ndugu yangu Kabwe hapa, natumai tukipata wasaa mzuri na muda mzuri tungeweza kuyachakata mengi sana na kuweza kuyazungumza hapa. Kabwe, shukrani sana ndugu yangu, tutakuja mimi na wewe kuyazungumza mengi sana ya kimichezo.
Shukuru sana. Roho inaniuma sana. Industry yetu ujue inatuokoa wengine hapa, maisha yenyewe magumu haya.
Yanga inakuweka hatiani.
Yanga, kwa nini wanatufanyia hivi?
Yanga Kabwe,
Kwa nini wanatufanyia hivi?
shukrani.
Asante sana ndugu yangu.